Baada ya Yesu kuwaweka huru wale waliosikia injili yake na kumfuata kutokana na mapokeo na mafundisho ya Mafarisayo, wanafunzi walifurahia ile uhuru ambayo Kristo aliwapea na wakawa wamemtegemea yeye peke yake kuwaongoza na kuwatawala. Lakini baadaye ikawa kwamba shetani ametumia mbinu nyingine ya kurejesha watu kwenye utumwa, kwa sababu shetani siku zote hapendi watu wakiwa wamewekwa huru. Tukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Sasa wale ndugu wa uongo, ndugu ambao walijitokeza ndani ya lile kundi ambao walikuwa wanamfuata Yesu, wakawa wanarudisha watu katika ile utumwa ambaye ilikuwa utumwa ya Kiyahudi, ilikuwa ni utumwa ile ya dhehebu ya Kiyahudi. Sasa swali ni je, walitumia mbinu gani kurejesha watu kwenye ile utumwa? Kwa sababu walikuja kupeleleza huru ambao wale ndugu walikuwa wanafurahia waliopata kutoka kwa Yesu Kristo. Walitumia mbinu gani kuwarejesha watu katika ile utumwa ambaye Yesu alikuja kufungua watu kutoka kwake, kutoka kwalo? Tukisoma hiyo kitabu cha Wagalatia 1, tutasoma kuanzia mstari Wagalatia 1 kuanzia mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: na staajabu ya kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kukeukia injili ya namna nyingine. Kwa hivyo wale ndugu wa uongo ambao walikuja kupeleleza uhuru ambao walipokezwa wale wafuasi wa Kristo, walitaka kuwatia wale katika utumwa tena kwa kuwaletea injili ya namna nyingine. Kwa kuwa ile injili ya Kristo ya ukweli ilikuwa inawafungua watu kutokana na utumwa ya binadamu na kutokana na utumwa ya madhehebu na kutokana na utumwa ya viongozi wa madhehebu na pia kutokana na utumwa wa dhambi. Sasa wakati shetani aliona kwamba ile uhuru wale wanafunzi ama wale waumini walikuwa wanafurahia, akaja na injili ya namna nyingine, yaani injili ambayo sio ile injili ya Kristo. Akakuja na injili ambayo ndio counterfeit, injili inayokaribiana na ile injili ya ukweli, kuwahubiria wale walioamini ili waache injili ya Kristo, wakubaliane na hii injili ya uongo ambao unawarudisha kwenye utumwa. Sasa walipokuja kuhubiri hii injili, ilikuwa injili ya kurejesha mwanadamu katika kujitegemea mwenyewe na pia kumtegemea mwanadamu mwenzake. Tukumbuke kwamba injili ya ukweli ni injili inayotuelekeza kwa Kristo peke yake. Kwa hivyo injili ya namna nyingine ama injili tofauti ni ile injili ambaye inatafuta sehemu ya mwanadamu badala iwe sehemu pekee ambayo ni sehemu ya Kristo. Kwa hivyo ndio sababu Paulo alipokuwa ametumiwa na Mungu kuhubiri ile Injili, wakati alipokuwa katika hali ya kushikwa na kupelekwa kwa mashtaka ya kuhubiri Injili ya Kristo, alikuwa amesema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 30. Alikuwa amesema hivi, anasema hivi: tena katika ninyi, nitaanza na 29, inasema hivi: najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Sasa ile injili ambaye Paulo na wanafunzi wengine walikuwa wanahubiri ilikuwa ni injili iliyokuwa inawaelekeza watu kwa Kristo. Lakini sasa Paulo sasa anaondoka kutoka kwa wale wanafunzi waliokuwa wameamini injili, na ndio anawaambia kwamba najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe wataingia watu wakisema mapotofu, wawafute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Sasa unaona, shetani akawa anasubiri hiyo nafasi ya kuleta mafundisho tofauti na Injili ili kwamba iwafutie wanadamu. Yaani ya kwamba wale waliokuwa wakikuja kuhubiri Injili ya uongo walihubiri ile Injili ya uongo ili watu wawaandame wao. Yaani badala wamwandame Yesu iwe kwamba wao ndio wanaandamwa. Sasa hiyo tayari ilikuwa imetabiriwa ya kwamba itafanyika. Mahali popote ambapo injili ya Kristo haijapokelewa, basi injili ya uongo ndio unakuwa umepokelewa. Hata kama inaitwa injili, itakuwa ni injili ya namna nyingine, sio ile injili ya Kristo. Kwa hivyo, wakati huu ambapo tunaongea, dunia mzima umejaa injili, inaitwa injili. Kila mahala unasikia kwamba injili inahubiriwa. Kila mtu anasema kwamba anahubiri injili. Kila dhehebu inasema kwamba inahubiri injili. Lakini ukiangalia kwa ukaribu, ile injili ambayo inahubiriwa ni injili ambayo inaitia watu kwenye utumwa. Ni injili ambayo inaongoza watu wawatazame watu wenzao. Ni injili ambayo inawafungia watu kwenye madhehebu. Ni injili ambayo inafanya Kristo asionekane. Lakini ile injili ambaye inamuinua Kristo ni injili imepuuzwa, haikubaliki, na inaonekana kwamba ni jambo geni sana kati ya watu, kwa sababu ile injili ni injili ya milele. Kwa hivyo shetani anatafuta kila mbinu ili aone ya kwamba ile injili ya uongo ndiyo itasimama imara, ikidanganya watu wengi wasije wakamwona Yesu. Yesu ndiyo ameinuliwa na injili ya Kristo ama injili ya ukweli, kama yeye ndiyo njia ya wokovu wetu, na wale wote ambao wanamwamini yeye ndio wanapokea uzima wa milele. Kwa hivyo neno hili ni neno la kipekee ambaye inaturejesha kwa Kristo, ili ya kwamba tusije tukawaandama wanadamu ambao wanatukosesha uzima wa milele. Kwa hivyo tunashukuru kwa ufunuo huu, kwa sababu ni injili ya Kristo ambayo lazima ihubiriwe kote ulimwenguni, ili kwamba Kristo aweze kurudi tena mara ya pili.